Asubuhi. Karibuni sana katika mkutano wetu. Kocha amepata dharura kidogo, alitakiwa kuweza kutangaza kikosi hiki. Kwa hivyo kwa idhini yake ni ambacho kocha wa timu ya taifa Taifa Stars ambayo inadhaminiwa na bia ya Serengeti Etienne Ndayiragije ameweza kukitaja kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 11, ukichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kikosi hiki ambacho kimetajwa na kocha Etienne Ndayiragije, kwa upande wa golini, kwa maana magolkipa ni David Mapigano kutoka Azam FC, Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Metacha Mnata kutoka Young Africans. Upande mwingine wa wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Shomari Mwenda kutoka KMC, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club, Bryson timu ya KMC, Bakari Mwamnyeto kutoka Young Africans, Abdallah Kheri kutokea Azam FC, Dickson Job kutokea Mtibwa Sugar, Idi Mobi kutokea Polisi Tanzania, Jonas Mkude kutokea Simba Sports Club, Himid Mao kutoka ENPPI ya kule Misri, lakini pia wapo Simon Msuva kutokea Difaa El Jadid ya kule Morocco. Vile vile yupo Ditram Nchimbi kutokea Young Africans, Faisal Salum kutokea Young Africans, Ali Msengi kutokea Stellenbosch, Captain Mbwana Samatta kutokea Fenerbahce ya Uturuki, vile vile yuko John Bocco kutokea Simba Sports Club. Wengine kwenye kikosi kuna Abubakar Salum kutokea Azam FC, vile vile kuna Mzamiru Yasin kutokea Simba Sports Club, kuna Idi Suleiman Nado kutokea Azam FC, kuna Thomas Ulimwengu kutokea TP Mazembe. Wengine ni Nicolas Kibabage kutokea Difaa El Jadid ya pale Morocco, na vile vile yuko Hamisi Ndemla kutokea Simba Sports Club. Hicho ndo kikosi cha wachezaji 25 ambacho kimetajwa na mwalimu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije. Wachezaji kutokea nje ya Tanzania kwa maana ambao wanacheza soka la kulipwa wanatarajia kuanza kuwasili kuanzia kesho, na kambi rasmi inatarajia kuanza Oktoba 5, kwa maana ya kwamba wachezaji wa ndani wataripoti baada ya michezo yao ambayo wanacheza. Tunafahamu kwamba kuna michezo ya ligi kuu ya Vodacom ambayo inachezwa weekend hii. Kwa hiyo baada ya michezo hiyo wachezaji wa ndani wataweza kuripoti kambini na kambi itakuwa Tifan Hoteli.